Kila mtu anaogopa mwizi anapokuja usiku kwa nia ya kuiba vitu vyetu, ila hakuna hata mmoja anayewaza kuhusu mwizi anayeingia akilini mwetu na kuziba ndoto zetu. Mwizi mwenyewe anaitwa wasiwasi. Watu wengi wana mchezo wa kujaribu kuzifanya ndoto zao kisha wanaishia njiani na kuziacha kabisa. Unajua, kila mtu Mungu amempa ndoto, amempa kitu ambacho anatakiwa afanye ili aishi humo, na hiyo ndoto ndiyo maana ya maisha yako. Lakini ni lazima kila ndoto ijaribiwe ili kukufanya uwe imara. Kuna muda unapitia changamoto mpaka unahisi dunia imekuacha, unajihisi umebaki mwenyewe. Ni kweli upo mwenyewe, maana njia nyingine inabidi upite mwenyewe ili ujifunze. Mfano, Colonel Sanders, mwanzilishi wa KFC Restaurant duniani, alianguka na kuinuka mara zaidi ya 1000. Tangu akiwa na miaka 6 alianza kuanguka na kuinuka mpaka alipofikisha miaka 75 ndipo alitimiza ndoto zake, lakini hakuwahi kukata tamaa. Watu wanasema kila mtu aliyefanikiwa ana simulizi ya kuumiza nyuma yake. Maana haya unayopitia sio kwamba unatakiwa kukata tamaa, hapana. Najua ni ngumu sana kuifikia ndoto yako. Ukijitazama unajiona uko mbali sana na huoni njia ya kufikia unapotaka. Una sababu nyingi sana za kukata tamaa kwa sababu ya presha ya maisha, lakini nikutie moyo jambo moja: hautapoteza chochote usipokata tamaa, maana mafanikio yapo kwenye hiyo njia unayoipitia. Hebu fikiria kwa mfano dhahabu. Ukiichimba lazima uitoe na mawe pamoja na michanga na uchafu mwingine, na thamani yake inakuwa ya kawaida. Ili thamani ya dhahabu ipande, ni lazima ipite kwenye moto, ili mchanga na mawe na uchafu mwingine ukae pembeni, ibaki dhahabu. Kisha ikitoka haitakuwa sawa kama ilivyoingia. Unahisi labda moto ni mkali sana, ukiingia humo utapotelea humo. Ama unahisi kimbunga kinachokuja mbele yako ni kikubwa, kwamba utakapojaribu kukatisha hautatoka. Ipo hivi, Mungu ameweka hicho kimbunga mbele yako ili akuchagulie watu utakaoungana nao kwenye mafanikio yako. Wengi ulionao ni mchanga na mawe yanayokuchafua wewe dhahabu, yanakufanya usionekane vizuri. Anakupa changamoto ili ubaki na watu wachache wanaokuelewa na ambao kweli wapo pamoja na wewe. Maana Mungu sio katili kiasi hicho. Akikupa mzigo, anakupa na mabega ya kubebea. Pia akikuingiza kwenye vita ambayo vita hiyo inaonekana ni kali sana, inamaanisha amekuamini. Anakuamini kwa wewe ni shujaa na unaweza kutoka kwenye hiyo vita. Jiamini na usimame na usonge mbele, maana mbele yako ndipo yaliko mafanikio yako. Usikate tamaa. Ziamini ndoto zako hata kama hakuna anayekuamini, maana hauwezi kurudi nyuma ili uanze mwanzo mpya. Hapana, unaweza kuanzia hapo hapo ulipo ili kuufanya mwisho mwema, kwa kuwa kuishi tu hakutoshi. Tunatakiwa tuvifanye vitu tofauti ili tuishi kwa ajili ya vitu tulivyovifanya.